Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Singida ambapo tunaelezwa watu 6 wamekufa na wengine 42 wamejeruhiwa baada ya lori walilokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka katika kijiji cha Kijota kilichopo tarafa ya Mtinko wilayani Singida. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Debora Magiligimba amesema lori hilo lilikuwa limebeba wafanyabiashara waliokuwa wanatoka mnadani katika kijiji cha Mtinko.
Waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Haji Jumanne Mnyaturu mwenye umri kati ya miaka 24 na 35, mkazi wa Mrama, Mikidadi Mohamed Mnyaturu mwenye umri kati ya miaka 35 na 40, mkazi wa Ilongero, Musa Salim Mnyaturu umri kati ya 35 na 40, mkazi wa Mwakiti. Wengine ni Allen Mwangu Mnyaturu mwenye umri wa kati 30 na 38, mkazi wa Ikungi, Lucas Stefano Mnyaturu mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Mrama, na Sharifa Omari Mnyaturu miaka 19, mkazi wa Ilongero wilaya ya Singida vijijini. Walio kuhusiana na ajali hii, jeshi la polisi namshikilia mmiliki wa gari hili kwa mahojiano, na baada ya mahojiano kukamilika atafikishwa mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake, na juhudi za kumtafuta dereva aliyesababisha ajali zinaendelea. Jeshi la
Wa kamanda polisi mkoani Singida, lori hilo liliacha njia na kupinduka katika eneo hilo baada ya dereva kushindwa kulimudu.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, walimu wawili walikuwa wakifanya mazoezi kwa vitendo katika shule ya sekondari.